Kuna changamoto moja.
There is one challenge.
Unajua ni kweli sisi ni watumishi wa Mungu,
Do you know? It's true. We are servants of God.
ila
But
watu leo wamekuwa wazito sana kuelewa
people today, they have been heavy to understand
uzito wa ofisi ambazo Mungu anawapa watu.
the weight of the office God assigns to people. Very simple.
Hivi unajua Mungu anaweza akamwadhibu mtu
Do you know God, He can punish someone
kwa kumsaidia kazi
by helping him with his job without his permission.
bila ruhusa yake? Ni kitu kiko nyeti. Jamani, wangapi wamesikia sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wanakuwa wachungaji, wanafungua makanisa? Nyosha mkono. Aha. Naomba niwasaidie hapo. Kumbe wengi tumesikia.
I want to help you here.
Hivi mnajua jinsi ilivyo hatari hicho kitu?
Do you know how dangerous this thing is?
Ni kweli watendakazi wachache, mavuno ni mengi.
It's true. Workers are few and harvests are many.
Lakini mavuno hayavunwi na design moja ya watu.
But the harvest are not harvested by a certain kind of people, one certain kind of people.
Mavuno yote hayavunwi na wahubiri tu.
Not only harvest.
Waimbaji nao wanatakiwa wavune watu.
Amen.
Why do you shift?
Kwa nini uhame?
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you this.
Yaani Mungu ataadhibu watu kwa sababu anamsaidia kitu ambacho hajaruhusu kumsaidia.
But God, He will punish people because they are helping him with something that hasn't permitted.
Mungu yuko hivyo.
God is that way.
Watu wengi wanajua kumsaidia. Mfano, kuna watu wamefungua huduma sasa hivi.
Many people doesn't. There are people who have opened ministries now.
Wanajiita mitume, manabii.
They're calling themselves apostles and prophets.
Kazi yao ni moja, na mnawajua, kuwasema watumishi wengine.
And they are one work is only. And you know them. You have to speak about other servants.
Yaani ibada yake akifungua,
When he opens his service, he begins by saying, a certain servant spoke this way.
anaanza kwa kusema mtumishi fulani aliongea hivi. Hii ni kitu cha shetani.
This is a demonic thing.
Biblia inasema hivi.
The Bible says this.
Kwa mmeenda ibadani kusikia mtu anamrekebisha mtumishi mwingine.
So I've gone to the service to hear a certain servant of God.
Hahubiri cha kwake.
He's not preaching of his.
Na Wakristo wanajaa, yani kwenye watu wa design ndo wanapenda.
And this kind of churches, Christians like this kind of
Fichua! Fichua wa uongo, fichua.
reveal the lies.
Mungu amekwambia umfichulie.
Has God told you to reveal for him?
Inaweza ikawa kazi ya Mungu.
It's possible it's the work of God.
Lakini mpaka Mungu akwambie umsaidie hapo.
But until God tells you to help him with that.
Ndio naenda kuonyesha kwenye mstari.
This is what I'm going to show you in this verse.
Epuka sana hichi kitu.
Avoid this thing.
Sasa hivi mimi naitwa prophet.
You say, now I'm called a prophet.
Kesho nabadilisha nafanya kitu kingine.
Tomorrow, I change and do something else.
Bwana hajaniambia.
God hasn't told me.
Unajua kwa nini inakuwa rahisi kufanya hivyo?
Do you know why it's easy to do so?
Hivi unajua ilivyo ngumu kuanza hivi ninavyoanza mimi?
Do you know how it's difficult to begin this way I've begun?
Yaani uanze katika ofisi hiyo Mungu alikuletea uanze nayo chini.
You begin with the same office you're called to from the scratch.
It's difficult.
Ni ngumu.
Kwa sababu hapo unabeba msalaba.
Because here you're carrying the cross.
Mmeshaisikia mwimbaji wa nyimbo za Injili amekuja ameanza huduma ya uimbaji mwenyewe.
I already started singing alone.
Anaenda kuimba kanisani.
He's going to sing at church.
Watu wanawakuta.
People are finding him there.
Au watu walikuja kwenye kanisa.
And people have come to church.
Kwa anaimba kwa watu ambao tayari kashawakuta.
So he's singing to people who have already found them there.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa karama yake inaanza kujulikana kwa jasho la mtu.
So his ministry is being known through sort.
Sasa anavyoenda hivyo, watu wanaanza kubarikiwa.
People start being blessed.
Wakianza kubarikiwa, anainuka, anakuwa mkubwa, safi.
They start being blessed. He becomes uplifted. He becomes greater. He's good.
Baadaye sasa anasema sasa naondoka kwenye hii sehemu, nasimama mwenyewe.
Later on now, he says, now I'm leaving from this place. I'm standing alone.
Unaona kwamba hajatoa jasho popote.
You see, has it sweated anywhere?
Tukiangalia upande wa Mungu,
When you look on the God side of God,
achana na jasho la kutunga nyimbo.
leave alone the sweat of creating a song.
Hiyo ni sahihi kwa sababu ndio wito wako.
That is it, because that is calling.
Tunaelewana?
Do you understand?
Anasimama sasa mwenyewe.
He stands alone now.
Mnaanza kumjua yeye kama yeye.
He starts knowing him as himself.
Ni mwimbaji fulani.
He's a certain singer.
Mnampenda kwa utumishi wake wa kuimba.
And I like his ministry of singing.
Kwa vile mnampenda kwenye utumishi wake wa kuimba, siku moja anasema na kanisa sasa.
Since you like his ministry of singing, one day you say, I have a church now.
Kwa hiyo unapata vyote.
So he gets both of them.
Na unakuja kusikia nikiimba na kuhubiria mwenyewe.
You come to hear him sing and to preach for him by himself.
Easy.
Very easy.
Hajapitia tuliyopitia sisi.
He has gone through what we have gone through.
Kanisani watu watajia kwa sababu wanamjua.
Many people be filled there because many people know.
Ndio trend inaenda sasa hizi.
And that's the trend going on now.
Sasa ujue hatari iliyopo hapo.
And you should know the danger which is there.
Soma mstari
Read this verse. Mambo ya Wakati wa Kwanza
13:6. Twende.
sura 13 mstari wa 6. Biblia inasema, basi Daudi akapanda yeye na Israeli wote mpaka Baala, ndio Kiriathi Yearimu ulio wa Yuda, ili kulileta toka huko sanduku la Mungu Bwana akaaye juu ya makerubi, lililoitwa kwa jina lake. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu, na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta.
Hata walipofika penye uga wa Nakoni, Uza akaunyosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga, kwa sababu alinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. Naye Daudi akaona uchungu, kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo.
Hapo hapo. Haya, kwa wale ambao mnaendeka, maana kukengeuka ni kujikwaa. Yaani sanduku la Bwana lilikuwa limebebwa na ng'ombe kwenye kata fulani, wamebeba, wanavuta.
The certain they could drag it.
Kumbuka sanduku la Bwana maana yake nini? Uwepo wa Mungu.
Ark of God. It means the presence of God.
Sawa?
Amen.
Sasa wamebeba wale ng'ombe wanaenda.
Now they're carrying it. They're going.
Mungu alishasema wanaoruhusiwa kushika sanduku
God already said, the only ones who are allowed to touch this ark of God
ni kabila la Walawi katika uzao wa Israeli.
is the tribe of the Israelites.
Only Levites, Walawi tu. Kabila la Yuda, Benjamin, huko wote hamruhusiwi.
All of the other tribes are not allowed.
Sasa wakati wanaenda, Uza sio mmoja walioruhusiwa kushika.
Now while they're going, this was not one among those who are allowed to touch it.
Analiona sanduku, ng'ombe akajikwaa, sanduku likataka kudondoka.
He saw the ark there. The cow had tripped. The ark wanted to fall down.
Uza kwani anakosa gani?
What mistake did he do?
Akasema kwa nini sanduku la Bwana lianguke?
Why should the ark of God fall down?
Nilizuie lirudi.
I stopped it to not fall down.
Mungu akamuua kusaidia kudaka sanduku.
God killed him for trying to stop it from falling down.
Ndio maana Biblia inasema Daudi akaogopa.
That's what the Bible said David feared.
Akasema Mungu, sasa umemuua, alikuwa anasaidia hata kama ulikataza.
He was killed him and he was helping, and though he refused, they did not allow it.
Ndio leo kinachotokea, si mwimbaji anahubiri vizuri, ameitwa hapo.
That's what's happening today. It's the same. Was he called there?
Anasaidia kazi ya Mungu sehemu ambayo hajaitwa asaidia, aliambiwa saidia hapo, unasaidia huko.
He's helping the work of God, the place where he's not called there.
Mimi nakwambia Yesu akirudi watu watasema Bwana Bwana, mtashangaa watu wanaosema hivyo ni kina nani?
You'll find yourself wondering which kind of people are calling his name.
Sasa mbona nimefanya kazi yako? Sikukuita hapo.
I didn't call you in that place.
Nilikuita hapa.
I called you here.
Hiki yani watu wamechukulia kirahisi, ndio maana leo mimi hapa nikisimama hapa wanakuangalia prophet.
People have taken it simple. That's what today, here today, if I stand here, they look at you and say, prophet.
Ulivyokaa kaa hivi, hamna prophet hapo.
How you look this way? There's no prophet here.
Unaanza kusema tunamfichua.
It's just say revealing him.
Mungu amekwambia usaidie kufichua kazi yake.
Did God tell you to help him to reveal his work?
Umeitwa kwa hiyo.
Were you called for this thing?
Kuna watu wamefungua akaunti.
The people have opened an account
Na wengine ndio hao ibada anafungua kufichua mtumishi. Mungu kakuita kweli umrekebishe mtumishi fulani aonekane mbaya wa shetani.
just to reveal servants, to reveal servants, to know, show them the servants of the devil, what the word of the God says.
Wakati neno la Mungu limesema magugu na ngano vitaota.
Pamoja.
Hamna mtu Mungu aliyemuita akasema ngoa magugu.
Amen.
Hayupo, hamna wito hivyo.
It's not there. There's no such kind of calling.
Nimeitwa na Bwana ili nifichue wabaya. Hamna wito wa hivyo, huo ni uongo.
It's got to reveal the bad. There's no such kind of calling.
Magugu alisema nitang'oa nikirudi.
I'll put them by myself when I come back.
Ila kuna watu wamejipa cheo kwamba mimi kazi yangu ni kuliangalia kanisa wabaya wako wapi niwaambieni nyinyi.
The people have given themselves this title just to look for the bad churches and to tell you.
Ina maana wote Roho Mtakatifu hawana faida kanisani.
It means all these other people have no Holy Spirit. They have no benefit in church.
Ambao wenyewe wakiona mtumishi anakuja kusikiza wewe, yule wa Bwana.
You see something they come to see. Is that one of God?
Unarudi. Siku ukifa wewe.
What about when you die?
Ndio maana Yesu mwenyewe alisema walio wangu watasikia sauti yangu, wakufanya kazi ya kulazimisha.
That's what God said. For all of them, they hear my voice.
Wacha wasikie sauti ya Bwana wao.
Let them hear the voice of the Lord themselves.
Wewe hubiri Injili.
You just spread the gospel.
Mnamjua mtumishi fulani?
Do you know a certain servant of God?
Freemason wa shetani yule.
He's the Freemasons of the devil.
Na yule mwenzake naye mchawi.
And he's a fellow. He's also a witchcraft.
Mnasema huyu ndo mtumishi wa Mungu anafichua, huyu ndo mwenyewe.
You see, now this is the servant of God is revealing.
Hakuna.
It's not true.
Ndio kinauza hao.
I
Mimi niingize hapo uelewe.
want you to understand this.
Kuna muda inaumiza, yani unakuta unaangalia kuna mtumishi unamjua.
A certain time is hurt. There's a certain servant of God behind.
Mtumishi alivyohangaika na huduma.
How he struggled with ministry.
Alivyotoa ilitoka chini.
How he began from scratch.
Afu anainuka kijana ambaye amefahamika kupitia tu mtandao, clip 2 3 amezoo maarufu.
Just come a young man who's just known from a certain few kids.
Anasimama anamkosoa yule, anasema huyu wa shetani.
And he comes in saying that are the servant of God of the devil.
Unasema jamani.
And he said, and Christians are supporting and saying, reveal, reveal.
Na Wakristo wana support. Hey, fichua. Hamkusoma habari za Uza.
You didn't read the news, the word about Uzzah.
Si kama mnanielewa.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus, I won't enter in this disaster.
Sitaingia kwenye hilo janga. Saidia ulipoambiwa saidia.
Help where you're taught to help.
Sema saidia ulipoambiwa saidia.
Say, help where you're taught to help.
Umeitwa kuimba, imba bwana.
If you're called to sing, just sing.
Leo umeimba, kesho ukitoka pembeni unaanza kujipa unabii huko hapa.
You sing and just
Njoo nikupe unabii kidogo.
come and prophesy to you a little bit.
Prophesy hapa kidogo.
Prophesy here.
Umepewa hapo.
You're given there.
Si kama mnanielewa?
I don't know if you understand.
Kwa nini? Kwa sababu umeona anafanya ukamwangalia ukaona mbona na mimi naweza vile.
Why? Because you see, why I can also do that.
Si unaongea hii tu.
Just to speak this way.
Kwa hiyo watu wanachukulia wepesi ofisi watu walizopewa.
So people take it lightly the office they're giving to people.
Kiasi kwamba maumivu watu wanayopitia hawajui.
To the point, the pain people are going through, they don't know about it. Amen.
Ujumbe kwa wengi, sio kwa hapa tu, wengi.
Amen.
Nyie hamjui tu mmekaa hapa mnaniangalia mnacheka. Nyie hamjui wenzi baba yenu natukanwa na mimi huko.
You just hear you don't know. I'm also being yeah.
Vizuri. Sijawahi kusikia mmoja hapa ametoka sasa baba leo katuambia kitu cha kishetani. Ha! Mmetoka vizuri mnamshukuru Mungu. Ila kuna mtu online hapa juu hapa.
You but there's a person of line. That is not this place.
Hajawahi fika. Ila ameandika online wewe mpumbavu sio nabii, mtu wa shetani.
Has never got to this place. But you're not a prophet, you are part of the devil.
Unanijuaje?
How do you know?
Wapo online.
They are there online.
Sasa wajui. Ndio mjue kwamba tunatofautiana.
You see that?
Kama wewe ujizuie kumsema mtu mwingine.
Differentiate like you.
Yaani ni kwamba unasema waliokaa pale chini wanaomsikiliza hawana Roho Mtakatifu.
He said those who are seated there who are listening, they don't have the Holy Spirit.
Hujamtukana mtumishi tu, umewadanganya, umewatukana wao kwamba ni wajinga hawajielewi.
And they're stupid and they don't understand themselves.
Wewe ndio unamjua Mungu.
You're the one who knows God.
Wakati kuna watu wanakuja wanapokea.
But there are people who come and receive.
Umeona hivyo shida?
Do you see where the difficulty is?
Kwa ndo maisha tunaisha.
This is the life we're living.
Ndio Ukristo wetu.
This is our Christianity.
Ndio mtu mmoja akasema muda mwingine wale wenzetu wanatuzidi hapo.
That's what one person said. Other times, our fellows defeat us in this thing.
Wenyewe wangapo wanashikana mkono,
Where they hold each other's hands.
sisi tunachagua nimshike huyu, huyu simshike.
Us we are picking to hold this one and leave this one.
Sema umoja katika mwili wa Kristo kwa jina la Yesu.
Say unity in the body of Christ in the name of Jesus.
Sitakufa kama Uza.
I won't die like Uzzah.